Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Barabara kabisa, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo ambao utafanyika kule Mara, ambapo mchezo huu utaikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Biashara United. Kwa upande mwingine Simba Sports Club wanakwenda katika mkoa wa Mara wakikumbuka mchezo wa mwisho waliokutana na Biashara United, basi waliweza kushinda bao 1-0, bao ambalo lilipatikana kupitia kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison. Nakumbusha tu tokea mwaka 2019 Biashara United na Simba wamecheza michezo sita, huku Simba akishinda michezo mitano na kudraw mchezo mmoja, na Biashara yeye hajapata ushindi wowote ule mbele ya Simba Sports Club, na Simba ameshinda mabao 13 katika michezo sita na Biashara yeye ameshinda mabao mawili, na Simba ameweza kutoa clean sheet 4 katika michezo sita ambayo amekutana na Biashara katika kipindi cha miaka toka mwaka 2019, yani ni misimu mitatu. Sasa kuelekea katika mchezo wa leo tunaona kikosi cha Simba Sports Club kinakwenda kutupa karata yake ya kwanza katika ligi kuu Tanzania bara, lakini Simba Sports Club wanakwenda katika mchezo huu wakiwa na pengo la wachezaji 10 ama kukosekana wachezaji 10 ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hili ni pigo zito sana kwa sababu ukiangalia kuna wachezaji muhimu watakosekana katika mchezo huu wa kikosi cha Simba Sports Club. Tukienda kuanzia basi, Simba itawakosa wachezaji 10. Wachezaji wawili ni majeruhi. Hapa tukimwongelea Sadio Konoute aliumia katika mchezo uliopita wa Simba dhidi ya Yanga. Mchezo huo ulifanyika tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2021 na Simba Sports Club aliweza kupoteza. Kwa hiyo Sadio Konoute siku ya leo atakosekana. Huyu ni kiungo mkabaji. Lakini bila kusahau mchezaji atakayekosekana mwingine ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Joash Onyango ambaye aliweza kuumia katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga baada ya kugongana kichwa na Chris Kope Mutshimba Mugalu. Lakini ifahamike kuna wachezaji watano ambao wamepangiwa program maalum na kocha Aden Zrane, ambapo kocha huyu ni mtaalamu wa misuli wa viungo, na wachezaji hawa ni wachezaji watano. Tukienda kuanzia Jeremiah Kisubi, huyu ni golikipa aliyesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club akitokea katika kikosi cha Tanzania Prisons. Ibrahim Ajibu Migomba naye yupo katika program maalum. Abdulswamad Kassim naye yupo katika program maalum, bila kumsahau Gadiel Michael Mbaga yupo katika program maalum na Ahmed Ferouz golikipa namba 4 wa kikosi cha Simba Sports Club naye yupo katika program maalum. Kwa hiyo siku ya leo atakosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Biashara United. Lakini wachezaji ambao watakosekana kutokana na sababu tatu tofauti, basi ifahamike ni mchezaji Jonas Mkude, huyu alipatwa na msiba wa kufiwa na mtoto wake, kwa hiyo siku ya leo atakosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Biashara United. Bila kumsahau Bernard Morrison mzee wa kukera siku ya leo atakosekana baada ya kuvua nguo katika mchezo wa fainali ya kombe la Azam Federation Cup msimu uliopita dhidi ya Yanga Sports, na aliweza kufungiwa michezo mitatu na huu unakuwa mchezo wake wa pili kuukosa. Bila kumsahau Thadeo Lwanga alipewa kadi nyekundu katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga, naye atakosekana siku ya leo. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 10 ambao ni tegemeo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ambao siku ya leo watakosekana katika mchezo wa kwanza wa Simba kule Mara. Bwana, hebu dondosha maoni yako kutokana na wachezaji wako kukosekana. Je, kocha Didier Gomes Da Rosa apange kikosi gani siku ya leo na unaitakia Simba ushindi wa bao ngapi? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.